Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Bila shaka tunatambua kwamba maisha yetu ya duniani haya yana ukomo, na baada ya kuondoka hapa duniani, mara tu mtu unapomaliza muda wake wa duniani kuishi, basi moja kwa moja anaenda kwenye maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Na maisha ya kaburini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi imma ni raudha min riyadhil janna, imma ni bustani katika mabustani ya pepo, wa imma hufra min hufari niran, imma kaburi ni shimo katika mashimo ya moto. Allah ajalie makaburi yetu yawe ni miongoni mwa mabustani katika mabustani ya pepo. Kwa hiyo hili tunalifahamu vizuri kwamba mara tutakapoondoka duniani tutaenda kuishi maisha ya kaburini, na kwamba maisha ya kaburini imma yanakuwa mazuri au mabaya. Basi wallahi amefanikiwa yule ambaye maisha yake ya duniani yatakavyokuwa, yawe mabaya yawe mazuri, lakini akaenda kuishi maisha ya kaburini katika hali ya kuridhiwa na Mola wake, yani maisha yake ya kaburini yakawa mazuri, huyu kafanikiwa. Yani aliyefanikiwa hasa ni yule ambaye maisha yake ya kaburini yamekuwa bora, hata kama maisha yake ya duniani yalikuwa duni, alikuwa hohe hahe maskini, lakini maisha ya kaburini yakiwa ni maisha mazuri, basi huyu kafanikiwa. Na amekula hasara yule ambaye maisha yake ya kaburini yatakuwa mabaya, hata kama hapa duniani aliishi maisha ya kifahari, maisha ya umaarufu, maisha yenye hadhi kubwa, lakini wakati maisha yake ya kaburini ni mabaya, huyo kala hasara ambayo haipigiki hata mfano. Kwa hiyo muhimu tujitahidi, na Allah tunamuomba atuwafikishe kutenda kheri ili maisha yetu ya kaburini yawe mazuri, na baada ya kufufuliwa Allah atuingize katika pepo zake zenye neema. Basi kwa nukta hii nitaanza maudhui ambayo nilikusudia kuzungumza nanyi ndugu zangu, nayo si nyingine kwamba hapa tuliposema kuwa maisha ya kaburini yanaweza kuwa maisha mabaya na mtu akawa anapata adhabu ndani ya kaburi, miongoni mwa mambo ambayo mtu yatamfanya apate adhabu, aadhibiwe ndani ya kaburi na maisha yake awe mabaya, basi ni jambo la kufitinisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja kwenye makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhaban, makaburi mawili haya wanaadhibiwa, waliomo ndani ya makaburi mawili haya wanaadhibiwa. Tena Mtume akasema wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa mambo makubwa kwa tunavyoona sisi. Yani hayo mambo ambayo yamesababisha hawa kuadhibiwa waliomo ndani ya haya makaburi ni mambo ambayo sisi kikawaida katika maisha yetu tunayaona mambo ya kawaida. Mambo gani? Mtume akasema amma ahaduhuma fakana yas'a bin namima au yamshi bin namima, mmoja katika makaburi mawili haya, mmoja wao ilikuwa tabia yake ni kupita akafitinisha huku na huku. Wa amma al-akhar, ama mwingine huyu, fakana la yastanzihu min baulihi, alikuwa yeye akijisaidia haja ndogo, yeye hana umakini, manake hajitakasi na kujiepusha na ile haja, manake yeye vile vitone tone vya haja vinamuingia, manake hashughuliki. Hii ni tabia ambayo wanayo watu hasa wasiofanya ibada au wale ambao wanafanya ibada ya swala lakini ndo wale alladhina hum an salatihim sahun, wanapopoa tu hiyo swala yenyewe. Basi mtu anaenda kufanya haja ndogo, basi hala hajichungi na kujihifadhi vizuri, ile haja inamrudia kwenye nguo zake na kwenye mwili wake, wala hashughuliki. Kama wanaume wengine wima, mtu anasimama anaenda haja, chane chane zile zinamrukia. Basi mtu ajue tabia hii ya kwenda mtu haja kisha ile haja ikawa inamrejea inamwingia ndani ya mwili, hawi mwangalifu, hajichungi, jambo hili litamfanya yeye aje apate adhabu kaburini. Sasa Mtume anasema mmoja ni kwa sababu hii, lakini huyu mwingine Ni kwa sababu kana yamshi bin namima, alikuwa akipita akifitinisha. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba fitna ni moja katika jambo ambalo litamsababishia mtu aadhibiwe kaburini, lakini pia kuadhibiwa kaburini, kuishi maisha magumu kaburini ni alama ya kwamba hata baada ya kufufuliwa kuna ugumu wewe wa kuingia peponi. Ni alama katika alama zinazoashiria kwamba mtu wewe baada ya kufufuliwa utapelekwa motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii ndugu zangu kukukumbusheni na kujikumbusha mwenyewe juu ya suala hili baya la fitna ambalo limejaa ndani ya jamii zetu. Watu wanafitinishana, ndoa zinavunjika, ndugu wanakatana, watu wanakosa kazi, wengine wanauana, wengine wanatukanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitna. Fitna inavuruga jamii, na mtu mfitinishaji anakuja kwa sura ya kheri, anakuja kwako ni kama kwamba anakutakia kheri, na anaweza akakwambia hasa, mimi sina lengo la kukufitinisha, yani akajenga ukuta kabisa, sina lengo la kukufitinisha, lakini nataka nikuambie hili jambo ni muhimu. Sasa hapo akakuletea maneno ya fitna, ukagombana na mwenzako, ukakatana naye kwa sababu ya maneno ya kupewa ya kufitinishwa. Wallahi, mtu mfitinishaji hana kheri, na lau kama angelikuwa ni mtu wa kheri, basi angelitengeneza mahala ambapo yeye anaona kwamba panaharibika. Yani nakusudia kusema kwamba akikujia mtu akakwambia fulani bwana anakusema vibaya, au fulani anakufanyia hiki, anakuendea kinyume kwenye hili, anakufanyia hili, huyu mtu si mtu wa kheri, huyu mtu anataka fitna, akufitinishe. Kwa nini? Kama angekuwa mtu wa kheri, basi angemnasihi huyo fulani ambaye anafanya hilo baya, lakini hamnasihi. Anakuja anapita njia za uchochoroni, anakuja kukupa wewe mwenyewe habari kwamba fulani anakufanyia hili. Kwa nini yeye asihangaikie kutengeneza pale? Badala yake anahangaikia kubomoa zaidi, kuwafarakanisha watu. Kwa hiyo huyu si mtu wa kheri. Ndio maana mmoja katika watawala bora kabisa katika historia ya Kiislamu, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, alijiwa na mtu siku moja akawa analetewa maneno ya fitna. Yule mtu akazungumza. Baada ya kumaliza kuzungumza, Umar ibn Abdul Aziz akamwambia yule mtu, haya maneno yako haya tutayaweka imma kwenye kauli ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anasema hii kauli yako, anamwambia haya maneno yako ulioniletea, ima tuyaweke kwenye kauli hii ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini akikujieni muovu na habari kwanza ichunguzeni, ima itakuwa ni ya uongo anakusudia kusema, au kama ni ya kweli basi tutaiweka katika kauli ya Allah ambayo inasema hammazim mashaim binamim, wewe ni mtapitapi ambaye unapita huku na huku kufitinisha, au tukusamehe. Anaambia haya matatu, chagua kauli yako tuihesabu kuwa ni uongo au tuihesabu kuwa ni fitna au tukusamehe. Yule mtu akasema basi nisamehe, sitorejea tena. Akaambia basi ukome kutuletea habari za kutufitinisha hapa. Naona mtu mfitinishaji hana khairi. Usije ukaona kwamba anakuja mimi nakutakia khairi, ndio maana nakwambia hii ni siri na kuficha, lakini usije ukamwambia mwenyewe kama nimekwambia. Sasa kama wewe ni mtu mwema, kwa nini mwenyewe asiambiwe kwamba wewe ndio ulosema? Maana yake unafitinisha. Kama wewe ni mtu wa khairi, tengeneza hapo mahala. Ukihisi huyu anamdhulumu huyu, mfate yule anayedhulumu, mnasihi, mueleze, sio moja kwa moja uende kwa yule anayedhulumiwa. Unafitinisha. Fitna ni kitu kibaya sana, na Muislam atahadhari kadri awezavyo kuiepuka fitna na kuwaepuka pia wafitinishaji. Mfitinishaji asimpe bichwa, asimsikilize, na akipewa habari azichunguze, sio akurupuke tu. Na baada ya kuzichunguza, akiona kuna ukweli katika jambo fulani, atumie hikma na busara, asitumie maghadhabu na kukasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, la yadkhulul jannata namam au la yadkhulul jannata qattat, Haingii peponi mtu mfitinishaji. Na mtu mfitinishaji kazi yake kufitinisha, anachukua maneno ya huku anapeleka huku, anachukua huku, huku anaenda na sura hii, huku anaenda na sura katu. Mtume anasema mtu huyo haingii peponi. Katika hadithi nyingine Mtume anasema tajidu min sharri nnas yauma alqiyamati inda Allah, utakuta wewe au utapata watu wenye nafasi mbaya, mtu mwenye nafasi mbaya siku ya Kiyama, mtu muovu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tajidu min sharri nnasi yauma alqiyamati inda Allah, mtu ambaye ni mbaya, ambaye hatakuwa na maana mbele ya Allah siku ya Kiyama ni mtu gani? Mtume anasema dhal wajhaini, ni mtu mwenye nyuso mbili, ana sura mbili. Akija huku akikujia wewe anakuja kwamba wewe ni mwema, anakuona mwema, anakusifu, na yule mwingine anamponda. Akienda kule anakuwa mwema kule, huku unakuwa wewe mbaya. Ana sura mbili, huku anaenda kwa sura ya wema na huku anaenda kwa sura ya wema. Akienda huku anakuwa na sura ya wema, kule ana sura ya ubaya. Akija huku tena kule, huku anakuwa na sura ya wema, kule anakuwa na sura ya ubaya. Mtu mbaya sana katika jamii. Na mkimwona mtu ana tabia hii, basi wala msimlazie, mwambieni hasa hii tabia unayofanya, huu mwenendo unaoenda nao si wa kheri. Wala msikae mkamsema fulani mfitinishaji, ataendelea kuharibu. Kuna watu wanaenda kuharibu posa za watu, wanaenda kutia fitna, posa zinavunjika, bali ndoa kabisa zinavunjika. Watu wangapi wameuana kwa sababu ya fitna? Hii si tabia ya Muislamu, ni tabia ya Mayahudi na mfano wao na makafiri mfano wao. Hata ile vita na ugomvi wa makabila yale maarufu Aus na Khazraji, ambayo ugomvi wao ulikuja kutatuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuja kusuluhishwa kwa taufiki ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ugomvi ule ulikuwa ni wa muda mrefu. Moja katika sababu kubwa za ugomvi ule walikuwa ni Mayahudi, wanachukua maneno huku kwenye kabila la Aus wanapeleka huku kwa Khazraji, wanachukua kwa Khazraji wanapeleka kwa Aus. Ugomvi ukawa hauishi. Kupata nuru dunia kwa neema ya Uislamu na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ugomvi ule ukapata suluhu. Sa mtu mfitinishaji ni mtu mbaya sana, ni mtu ambaye unatakiwa usimpe nafasi, unatakiwa uwe makini. Na mtu mwenye kufitinisha anakuwa na amebeba mambo mengi, yani madhambi mengi, anakuwa na tabia nyingi. Mtu mfitinishaji anakuwa pia ni msengenyaji. Mtu mfitinishaji anakuwa pia ni muongo. Mtu mfitinishaji pia anakuwa ni hasid, yani anatamani neema kwa mtu fulani isifike, kwa hiyo anazuia pale, anatia maneno ili mradi neema isifike kwenye upande fulani au kwa watu fulani. Anakuwa na mambo mengi, yani yeye anakuwa ni mtu ambaye kabeba sifa nyingi. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambatanishia katika Suratul Qalam huyu mfitinishaji na mtu ambaye tabia zake anaapa hapa sana, na ndo sifa ya mfitinishaji. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Mtu mfitinishaji anakuwa ni mwapaji apaji sana, anakuwa na roho mbaya, hasid, anakuwa ni mtu ambaye manna lilkhair, anazuia khairi, anakuwa ni mtu ambaye si mtu mwema, lakini sura anayokujia ni sura ya wema. Anasema kuna mtu alienda kununua mtumwa. Basi alipofika kule kununua mtumwa, akamuona kijana mmoja mzuri maridadi, akataka kumnunua, akasema huyu namtaka huyu mtumwa huyu. Akaambiwa sawa, tutakuuzia mtumwa huyu, lakini huyu ana ila moja, ana dosari, ana jambo moja ambalo si zuri, huyu ni mfitinishaji. Yule mtu akasema niuzieni tu mimi, ufitinishaji wake haunishughulishi mimi, nitamtumia kwenda kulima mazao huko na mambo mengine, ufitinishaji wake utanidhuru nini mimi, niuzieni. Akaambiwa sawa. Akamnunua yule mtumwa, akaenda naye nyumbani kwake, akawa anamtumikisha katika kazi mbalimbali. Basi kuna siku, ndo kazi ya mtu mfitinishaji, hapendi kuona vitu vinaenda vizuri, hapendi kuona watu wameshikamana, wanafanya mambo kwa pamoja, hapendi. Basi kuna siku akamfata mke wa huyu bosi wake, mke wa huyu bwana wake, Akamwambia mumeo hakupendi huyu, akamtia maneno mengi, hakupendi, anataka kuoa mke mwingine na hivi na hivi. Basi akamwendea yule mke wa bwana wake akamwambia hakupendi, sasa huyu tumfanyie maarifa, sihri, ili aweze kukupenda, ili ummiliki wewe. Tumfanyie nini? Tafuta kisu, usitumie chombo chengine, tafuta kisu, subiri pale, subiri muda mzuri, kalala pale, ukate nywele za kichogoni, alafu hizo nywele niletee mimi, taenda kuzifanyia maarifa, atakupenda huyo. Basi mwanamke akakubali, sawa. Basi baada ya pale akatoka akaenda sasa kwa bosi wake, bwana wake, huku ameshaanza kutia fitna kwa mke wake, anaenda sasa kwa mume. Akienda akamwambia, bwana, mkeo huyu hakupendi na ana bwana mwingine anataka aolewe. Sasa anatafuta njia ya wewe kukuua, afanye vipi? Anataka kukuua ili aolewe na bwana mwingine, sababu anaona unamkwaza, hakupendi yule mkeo. Huku ameshaharibu na huku ameshaharibu. Yule mtu akasema, kweli haya, kweli. Na sasa hivi ana mpango wa kukuua, kwa hiyo uwe makini, atatumia silaha huyo. Kwa hiyo ukamwona ana kisu, anaweza kukaa na kisu karibu akakuua. Mume akaona, sawa, nitaliangalia. Basi wakati amelala yule mume, tayari wameshafitinishwa na mtumwa wao. Wakati amelala kweli, yule mkewe akawa anataka kutumia fursa ile kukata zile nywele ili apendwe. Vile anatoa kisu anakipeleka kichwani, yule bwana akaamka akaona yule analeta kisu, ananiletea kisu, akaona da, kumbe kweli yale niliyoambiwa. Pale pale akampiga mpaka akamuua. Na ndugu wa mke, ndugu wa mwanamke wakajua kwamba huyu kauliwa na mumewe, nao hawakukubali, wakaja wakamuua huyu mume. Ukawepo ugomvi baina ya upande wa mume na upande wa mke. Bwana kapoteza nafsi yake, lakini pia kapoteza mkewe, kapoteza kila kitu kwa sababu ya fitna ya mtumwa wake. Na hivi ndivyo ilivyo, fitna inawafanya watu wafungwe na hatia hawana. Fitna inafanya mambo mengi duniani, migogoro mingi inatokea na jamii kuharibika, kuvurugika kwa sababu ya fitna. Ndio maana Mtume akasema mfitinishaji peponi haingii, haingii abadan.